Kuwa mimi ndo nimeaminiwa kwenye kikapu hiki, ninachokisema hamna sababu ya kutilia mashaka. Anayelala na mgonjwa sio huwa anajua anahemaje. Nchi yetu pamoja na majanga ya kidunia ndio nchi hapa Afrika Mashariki hapa hakuna nchi inayotekeleza miradi mikubwa kama Tanzania. Hata ukiweka na SADC, hakuna nchi inayotekeleza miradi mikubwa kwa mara moja kama Tanzania, haipo. Na miradi hiyo, eneo ambalo tumeshaifikia si ya kuahirisha, si miradi ya kuiacha, si miradi ya kuiahirisha, ni miradi ya kuendelea mpaka ifike mwisho. Kama taifa tunatakiwa tujivunie miradi ya aina hiyo kuifikisha mpaka mwisho. Ni mzigo mzito, lakini lazima tuifikishe mpaka mwisho kama taifa. Naomba tu mfano mdogo mdogo hivi kwa sababu ya muda. Kwa mfano, umeme si zile nguzo wala sio nyaya. Umeme ni ile nishati. Hebu niambieni, katika dunia leo kuna hata kijiji kimoja ambacho hawataki umeme na hawaoni faida ya umeme? Kuna kijiji ambao wanatamani wasubiri kwanza umeme watakuja kupata baadaye. Umeme sio nguzo, ni nishati yenyewe. Maana yake nini? Visipotengenezwa vinu vingi vya kufua umeme, tunaweza tukatandaza nguzo nchi nzima, alafu nishati yenyewe ikawa haipo. Mkawa na nguzo lakini umeme unawaka lisali moja. Kuanzia awamu ya tano busara ikatumika, tujenge bwawa la Mwalimu Nyerere. Bajeti ya bwawa lile mpaka likamilike ni trilioni 6. Trilioni 6, sasa hivi tuko kama nusu yake hii, trilioni 6. Sasa watu wengine wao wanasema mbona zamani nchi ilikuwa inaenda tu. Zamani ukienda miaka ya 80, bajeti nzima ya nchi nzima ilikuwa trilioni 1 kama na laki na bilioni kama 800 hivi. Sasa hivi bwawa la Mwalimu Nyerere peke yake trilioni 6 ili likamilike. Na ni jambo la msingi, nimewauliza hapa na nyewe mmesema kwa kweli ni busara kuendelea. Rais aliposema ataendelea nalo ni busara aliendelee ifike mwisho. Haya, tunajenga reli. Reli peke yake ile ikamilike na matawi yake trilioni 23. Jamani, sio bilioni, trilioni 23. Na yenyewe ile ili ilete maana ni nguzo muhimu kwenye uchumi wa nchi yoyote. Hata majirani wanatuonea gere. Ni nguzo ya maana kwenye uchumi. Sasa ili ilete maana ni lazima ikamilike. Haitakuwa na maana ishie tu pale Singida. Hamna daladala za treni kwamba zitaishia Singida, itakuwa sare. Lazima ifike mwisho. Trilioni 23. Ukitoka hapo, mikopo mbalimbali kwenye miradi tulishakopa, tuna takriban kila mwaka trilioni karibu 11. Hayo ni mikataba. Hamna taifa ambalo lina heshima linaweza likathubutu kuonekana limeshindwa kulipa. Umekopa ukatengeneza shughuli za maendeleo, unatakiwa ulipe. Ukaenda mishahara karibu trilioni 7, karibu trilioni 9 kwa mwaka. Huwezi ukakopa na yenyewe ile ukasema umewakopa. Sasa rudi kwenye shughuli za maendeleo za kila leo. Hatuwezi tukasema hatuwezi kujenga tena barabara popote pale kutoka hapa kwenda Mugumu, amesema hapa ndugu yangu, lakini tukasema tu kwa sababu tunajenga bwawa. Lazima tujenge barabara watu wapite kwenye lami. Kweli si kweli? Ndio hivyo. Kweli si kweli? Haya, tukatoka hapo. Kwa hiyo barabara zinaenda zaidi ya trilioni 1. Ukienda kwenye TARURA zaidi ya bilioni 700. Ukirudi kwenye afya tunaweka zaidi ya trilioni 5 na sehemu kwa mwaka. Ukienda kwenye elimu zaidi ya trilioni 2. Mikopo ya elimu ya juu peke yake ni bilioni karibu 570 na kuendelea. Ukienda kwenye elimu bila malipo ni bilioni 33 kwa kila mwezi. Haya yamekuja majanga, tunaweka bilioni 100 kila mwezi ili wananchi wapate unafuu kwenye mafuta. Bilioni 100 kila mwezi. Zimepanda mbolea bilioni 150.
Sasa ukishaweka haya yote, ndugu zangu, ndio tunarudi sasa kuulizana, si tumeweka, si mmeona, na haya ndio tunayokusanya. Mmeshamaliza kuweka, yanajitokeza matatizo mengine. Si mnanisikiliza vizuri? Tumeshamaliza kugawanya hivi vyote na vile tunavyopata kwenye maeneo ambayo hatuwezi kugusa. Tunakubaliana kuwa hatuwezi kugusa. Jamani, sio tunakubaliana hivyo? Sasa inatokea tunapoenda mwezi wa kwanza tunatakiwa tuwe tumeshajenga madarasa 17,000. Watoto wetu watakaa chini, watakaa nje, watakaa chini ya mti. Mnasemaje sasa ukifikia hapo na wewe ndio umepewa kupanga? Unafanyaje? Nyie mnaonaje kwamba ili tusigusane gusane tuwaachie tu nyie muhangaike kuwapeleka watoto mwenye mbuzi, mwenye kuku? Eh? Sasa inatokea kuna tumesema watu wanaojiajiri hawa wafanye hizi shughuli za uzalishaji iwe ajira. Tukasema tuna wilaya 72 bado hazina VETA mpaka sasa. Hata hapa tumepokea ombi la VETA. Tukasema tunahitaji bilioni kama 200 hivi tujenge VETA, tuwafundishe watu shughuli wanazofanya, wale ambao hawajaenda vyuo waende vyuo vya VETA, wale ambao hawajaendelea na kidato cha tano na wana ufundi wao, wana taaluma zao, wana vipaji vyao, wapite pale. Wale wanaolima sijui wapi huko maparachichi waelekezwe namna ya kuyalima maparachichi. Ukiwa na mtu analima maparachichi anaweza akayauza mpaka Ulaya, yule mtu sio maskini. Kweli si kweli? Wafundishwe watoke kwenye kutengeneza ile ya zamani ili viwanda vipate malighafi na viwanda vikipata malighafi, yule aliyetengeneza malighafi atapata kipato, hata kuwa maskini. Na akishakuwa sio maskini, maisha yake yatabadilika na maisha ya nchi yetu yatabadilika. Mnasemaje kwamba tuseme tu basi ambayo ameshapata pata nafuu tusigusane alafu tuache?
Ni kweli mzee, hata kipindi Mgabiri ikiwa hapo, wakulima wa hapa tulikuwa tunafundishwa
Nafundishwa ili kwa kuwepo Mgabiri hapo,
lakini kipindi wameua Mgabiri, wakulima tumekwisha.
umeona? Kwa haya mambo ya aina hii, haya mambo ya aina hii ndio yanayosababisha tunagusana gusana, ndio yanayosababisha tunagusana gusana, na tunaangalia kwamba kwenye maisha tunatofautiana. Nitawapa mfano mmoja. Juzi juzi rais wetu alifuta penalty kwa mkopo kwa mwanafunzi ambaye hajapata ajira. Hebu jamani, tuambizane ukweli. Mtu ambaye amepewa mkopo, ajira bado hajapata, mnaona ni sawa deni liendelee kuongezeka mpaka siku atakapokuja kupata ajira?